Tunaanza na taarifa ya kusikitisha ambapo familia moja katika eneo la Kitutu Masaba, kaunti ya Nyamira inaomboleza kifo cha mwana wao Protus Mogaka aliyefariki katika ajali alipokuwa akisafiri kutoka shuleni kuelekea nyumbani baada ya kufukuzwa kwa kukosa kulipa karo ya shilingi 4,000. Mwanafunzi huyo ni miongoni mwa watu watano waliofariki baada ya gari walimokuwa kugongana ana kwa ana na lori katika eneo la Amabuko kwenye barabara ya Kisii kuelekea Keroka siku ya Jumamosi wiki iliyopita. Na kama anavyotuarifu Marian Nyambura, familia ya marehemu imeshtumu usimamizi wa shule kwa kutowaarifu kuwa wamemtuma mwana wao nyumbani kwa sababu ya karo.
Nyumbani kwa familia ya Mzee Mogaka katika kijiji cha Makoroto, Kitutu Masaba, kaunti ya Nyamira. Familia hii inajiandaa kuwapokea wageni waliofika hapa kuifajiri kufuatia kifo cha mtoto wao Protus Mogaka, mwanafunzi wa kidato cha tatu katika shule ya upili ya wavulana ya Maranda. Protus mwenye umri wa miaka 17 alifariki Jumamosi iliyopita kufuatia ajali ya barabarani alipokuwa akisafiri kutoka shuleni kuelekea nyumbani kwa kukosa karo. Wazazi wa marehemu hawakuwa na habari kwamba alikuwa njiani baada ya kutumwa nyumbani kwa sababu ya karo ya shilingi 4,000.
Kushika kumuuliza ni nini mbaya kijana yangu. Kijana akaniambia, "Daddy, tulifukuzwa school fees ile ilibaki." Nikamuuliza, "Uko wapi? Si upe mwalimu simu tuongee na yeye." Akaniambia, "Hapana, tulitoka huko mapema, tulifukuzwa na walimu kutoka kwa geti. Vile tulifukuzwa wakaambia masoja wafunge." Nikamuuliza, "Mbona leo mwalimu hakupiga simu aniambia anakufukuza nitume fare ama nitume hiyo balance yenye imebaki?" Akaniambia, "Hata mimi sijui, walitufukuza tu wakatuambia tuende tulete school fees."
Wazazi wa Protus wanasema walipokea ujumbe mfupi kutoka kwa mwalimu wake saa 4 usiku huo kumuuliza iwapo kijana huyo amewasili nyumbani, na walijibu ujumbe huo siku inayofuata kumfahamisha kuwa mwana wao amefariki.
Ibaki 4,000. Sasa mbona walikuwa wanamfukuza na 4,000 na nini transport kutoka huko ni 3,000. Si wangeniambia niongeze 1,000 nimalize hiyo school fees.
Familia hii imeshutumu vikali hatua ya shule hiyo ya kumtuma mwana wao nyumbani kuchukua karo bila ya kuwafahamisha wazazi wake kwanza.
Naona shule kama Maranda ni shule kubwa, badala ya kutuma mtoto nyumbani siku ya weekend, wangefaa wajulize wazazi kwamba watoto tutawafukuza siku fulani, mjipange.
Mwili wa marehemu umehifadhiwa katika chumba cha kuhifadhia maiti cha Gucha mjini Keroka. Marian Nyambura.